Zahanati ya Fyengeleja ilianza kujengwa mnamo mwaka 2013 kwa nguvu za wananchi, ambapo walifanya kazi zifuatazo: kuchimba msingi, kukusanya mawe na mchanga, ufyatuaji wa tofali za udongo. Kisha walianza ujenzi na kufikisha usawa wa linta. Hivyo kazi zote ambazo nguvu za wananchi zikiwa na thamani ya shilingi milioni 20. Mnamo tarehe 1 Oktoba 2019, Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga iliingiza jumla ya kiasi cha shilingi milioni 35 katika akaunti ya kijiji ya Fyengeleja kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa zahanati hii. Mnamo tarehe 31 Machi 2021, Halmashauri ya Manispaa ilipata fedha kiasi cha shilingi milioni 50 kutoka serikali kuu kwa ajili ya kuendeleza na kumalizia ujenzi wa zahanati. Kazi vile vile, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ofisi ya kata ilipokea jumla ya shilingi milioni 3 kutoka mfuko wa jimbo ambao Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hivyo basi hadi hapa zahanati ilipofikia, jumla ya shilingi milioni 108 zimetumika katika ujenzi wa zahanati hii.
Hili jengo mtu akija kuangalia kwa standard yake hawezi akaamini kwamba walikuwa wananchi walibuni. Na hii iwe mfano kwa maeneo mengine yote, watu waje wajifunze Kiingereza. Wamekaa wenyewe, jengo zuri tumelipata namna hii. Lakini kwa namna ya pekee tumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni hiyo tu, kwa sababu uwezo, mahitaji ya wananchi ni mengi, uwezo wa serikali kugharimia ni mdogo. Hasa njia ya kuwafanya wawaletee maendeleo ni anzeni. Akwambia bwana, sasa ni msaiki mimi nimefikia hapa. Ninakumbuka niliwahi huko nyuma kuwa mbunge, nilikuwa nikifanya ziara.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, nami nichukue fursa hii sana kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo amepatia fedha nyingi ndani ya jimbo la Sumbawanga. Lakini tumpongeze diwani kwa usimamizi mzuri na ushirikiano mzuri wa wananchi.
Tumekuja kuwaambia wananchi kwamba huduma zote za afya ngazi ya zahanati zimekamilika na zitaendelea kupatikana Fyengeleja.